This is NTV.
Hey.
Tuishi pamoja, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tusherehekee harusi.
Ah, jamani mmependeza. Hey.
Wapi kelele, ladies and gentlemen?
Wapi kelele wewe?
Leo ni siku
Harusi tunayo hatuna. Tunayo ama hatuna?
Wapi kelele tena?
Hey.
Ah.
Are you ready?
Maridadi.
Mweke hapo, mweke hapo, mweke hapo, mweke hapo.
Ah, ah, ah.
Mweke hapo bibi harusi wetu.
Aya.
Are you ready?
Aya.
Simu, simu jamani, simu ziko wapi? Simu ziko wapi?
Eh.
Kila mtu na simu yake.
Wapi mwangaza sasa?
Wapi mwangaza jamani? Are you ready?
Anapendeza apendezi?
Are you ready? Are you ready?
Eh. Mrembo ajabu.
Amependeza jamani.
Mashallah.
Mashallah.
Ah.
Hey.
Ngoja kidogo tumpe bibi harusi ka dance kidogo.
DJ.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Aha. Kidogo tu.
Wewe kidole juu hapa, hapa watu wa Mombasa wako wapi?
Kidogo. Toa baridi.
Watu wa Mombasa twende.
Kina dada wapi shangwe na vigelegele? Hey.
Hapa pole pole taratibu.
Nice. Aha.
Mziki bila jasho jamani.
Nzuri.
Hey, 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 hey.
Ah, aha. Aya, kina dada mnipe.
Moja moja eh?
Wewe.
Hey. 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 Hey.
Hey.
Tuishi pamoja, tuishi kwa
Ah, jamani.
Nzuri.
amani, tuishi kwa upendo, tusherehekee harusi.
Wapi vigelegele tena?
Tusherehekee harusi. Leo ni siku.
Beautiful.
Yeah.
Hey.
All right, all right, all right, all right, all right.
Asante DJ.
So right about now,
Can we invite Lofty now?
yes, please. Or should we just do the big reveal, right? Lofty yuko wapi jamani?
Sasa si bibi ametangulia.
Bibi Rosi yuko wapi?
Unajua harusi inakuanga ya bibi.
Harusi bibi ametangulia jamani. Eh? Huyu anaharakisha, huyu una miaka mingapi Frida? Mbona una haraka hivi?
Bi harusi uko sure harusi tunayo kweli?
Una miaka mingapi? Hebu tu acha tuambie Lofty yako wapi? Si ndio?
Bwana harusi yuko wapi?
Unajua wanaume sana sana harusi kwangi yao wanaweza sahau mwanaume anatokea harusi yake na kinyasa. So let's concentrate on bi harusi. Bi harusi mambo vipi?
I'm not the blind.
Ah! Wapi shangwe na vigelegele tena?
Kwenda. Kwenda Saitan.
Ni nini?
Kuri Saitan.
Kwani ulikuwa unataka?
Huyu anatusumbua.
Ulikuwa unatakaje?
Amefanya mselena ni mambo akasimama.
Kwenda. Na
Ah, huyu ni nini? Amenipoteza vigelegele za wamama.
Kwani ulikuwa unatarajia nini wewe?
Amefanya Ezekiel Mutua amerekod, kumbe amejaza simu bure.
Kwenda. Unaona hata hajakaa chini.
Sirika. Otoyo.
Ona Seneta Madzayo.
Yeah.
Seneta Madzayo bado anaendelea kurekodi, hajui kama
Hauwezi kasirika bure.
Mpaka ametoa simu ya constituency mzima na
Unakasirika bure.
Eh?
Nimekuja kufichua siri.
Aha.
Hawa wawili mumekuwa mkifikiria ni nani na nani?
Eh. Si ni mtu na bibi bwana yake ama mtu na bibi yake?
Nani na nani?
Si Mr. and Mrs. Kose?
Unajua wengi hawajui uhusiano wa Lofty na Frida.
Eh? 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 Si huyo ni mtu na mtu.
Na leo hii tunafichua siri.
Eh? Eh?
Halo!
Inawekwa wazi leo eh?
Harusi tunayo hatuna?
Tunayo
Tufichue siri ama tukae?
fichua.
Frida na Lofty wametusumbua for so long. Maswali here and there. Nyinyi wawili mke na mume, mna date nini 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 nini? Tuko wapi?
Mmetufichia white.
Umbea hautaki uzembe.
Chai leo.
Tuambie.
Chai leo. Chai leo.
Please tell us.
Ha. Wacha nimuende bibi harusi.
Yaani
Haya Jamani,
Ala.
Haya jamani.
hey, I'm not the blind.
Hey. Oh.
I'm the blind sister.
Jamani, itabidi mweke makalio chini tena.
Hey, kama huyu hakuwa Frida, basi Frida yuko wapi jamani?
Frida yuko wapi?
Frida yuko wapi?
We, okay, uliza director.
Nasikia wako njiani wanakuja.
Director. Uliza director Jackson. Jackson.
Nasikia wapo njiani wanakuja.
Jackson, where's Jackson?
Jackson.
Where's Jackson?
Frida yuko wapi jamani?
Jackson?
Watu wamesimama, vigelegele vikapigwa.
Ah.
Yeah?
Jackson?
Kwaendaje?
Hey.
Kwaendaje jamani?
Huyu ametupoteza na nduru.
Wapo wapi?
Jackson?
Ndo, oh, kumbe
Sorry.
Wapi?
wako njiani, ndo hao jamani.
Wako wapi?
Ndo hao wanafika jamani.
Ah.
Nyuma hivi kidogo. Haya, nani Robe kuja, Robe kuja, Robe kuja, Robe kuja. Robe kuja. Maintain. Kazo tokea, Kazo tokea, Kazo tokea. Ni wewe Kazo anatokea.
Hey.
Record, record.
Aha.
Naona trailer pale.
Haya. So, oi, oi,
Na jamani, vigelegele viko wapi? Let's celebrate them.
Oh my.
Yes.
Sijui kama unaona magari,
Nayaona jamani.
Hey.
mandhari.
Ndo hao wanafika.
Huyu ni yule mama mdaku yule.
Yeah, good one.
Hey, jamani ndo wale maharusi wetu.
Ha? We.
Wacha hata nisuke.
Wamependeza hawajapendeza?
Okay.
Mnaongoja ama muongoje? Mmechoka? Mmechoka?
Ndo wanaingia.
Ndo hao wanaingia jamani.
So where is
Oh.
Hapa ni wapi?
Ah.
Ngoja.
Oh, wamefika ndo hao.
Hapa ni?
Ndo
Ndo hao jamani.
Where is this? Okay,
kwani?
Ndo hao vigelegele.
we karibu, hapa ni karibu.
Hapa ni karibu.
No.
No, this is not karibu.
Hapa ni mbali kidogo.
This is not karibu.
Hapa ni
Na mbona huyu jamaa ana smile paka?
Lofty amependeza kweli kweli pale.
Si ndio huyu mama mdaku nakwambia. Lofty, Lofty na mtu wake.
Anacheka kushinda bibi harusi, amefurahi kushinda bibi harusi.
Lofty na mtu wake. Ai jamani, inapendeza.
Hapa ni wapi?
Inapendeza sana.
Inapendeza sana.
Hii.
Sana sana.
Oh, these are
Hapa si Ngong Road hapa.
Hapa si Westlands huku.
Eh?
ama hata labda I have no idea.
Tuwape dakika ngapi itakuwa wamefika?
Ile inakaa that tall building pale West.
Pale. Hii ni Westlands.
Ama?
Nani anajua mitaa ya Nairobi huku?
Hapo unazungumza na ni wachonyi tupu unazungumza nao hata kusaidia.
Nani atatuambia hapa ni wapi?
Wametoka Maganyakulo leo. Watu wa Maganyakulo hawajui.
Watu wa Maganyakulo.
Mzee Leonard naye pia town alienda kitambo, hatuwezi tukamuuliza. Anakaa nyumbani.
Otoyo, nikuulize.
Eh.
Vile Lofty anakaa hapa kwenye sinema.
Eh.
Uko sure hii ni sura yake ya kila siku ama anakuanga na ya Jumamosi?
Tutashuhudia hapa hapa.
Aha.
Tutashuhudia hapa hapa.
Ai.
All right.
Wanapendeza kweli.
All right, all right, all right, all right.
Oh, ndio hao.
Wow.
All right.
Ah, if they're here.
DJ, DJ sijui kama uko tayari. Sijui kama uko tayari.
If they're here.
DJ nataka jamani tuchangamke hapa.
Ehe.
Tuchangamke vizuri.
Ehe.
Because the people we've been waiting for right about now wataingia.
Yes.
Sasa saa hizi hakuna mambo ya is not the blind. Si ndio eh? So with a standing ovation, ladies and gentlemen, let us rise up. Tusimame, tusimame, tusimame.
All right,
Tusimame.
Oh my.
and the team from, yes.
Right about now.
Oh yes.
The moment we've been waiting for.
He's here.
But before that, DJ, tupe kakitu jamani. Tupe kakitu.
Welcome on board.
Tupe kakitu.
Our bossy, Mzee Joe Ageyo. Karibu sana. Amejikakamua akaenda pia kwa cherehani.
Yeah.
Hello.
Akapata yake ya Afrika.
Nzuri.
Nitakwambia nani amemvisha. Asante.
Aya, twende.
And we are
Wapi shangwe na vigelegele?
Wapi vigelegele wewe?
Lofty, Afrida, Kadzo, Bikazo,
Ai. Aya. Ay, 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 ay. Mtu na pacha wake jamani.
Oi.
Kichuna,
Kama hauna ufanye nini?
Aeleke jiwe.
Lofty.
Kama hauna pacha ufanye nini jamani? Wapi mkono?
Wapi shangwe na vigelegele? Aya, aya. Karibu. Nzuri. Anguka nayo twende.
Hey, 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 hey.
Haya.
Wamependeza hawajapendeza jamani?
Wanapendeza.
Wapi mkono juu wewe?
Oh.
Twende, twende.
Haya.
Twende.
Haya.
Twende.
Haya.
Twende.
Haya.
Twende.
Hey.
Wewe.
Oi.
Ai, ndio hao jamani. Kama hauna wako ufanye nini?
Nzuri. Ueleke Jiwe basi.
Uelekejiwe.
Ehe.
The duo. Hey, hey, hey.
Wanasema mambo kanganya.
Mimi nina wangu hapa kwenye jukwaa jamani.
Ah, mimi naeleka wangu. Hai.
Aye. Hey, hey, hey. Haya, wanasalimia huko jamani.
Nzuri.
Wewe. Ah. Eh.
Ehe.
Wewe. Hey. Wapi vigelegele wewe?
Ehe. Twende.
Ah. Fire. Moto, fire, fire.
Fire, fire.
Hello.
Fire, fire.
Wapi mkono juu, mkono juu, mkono juu. Kidole kimoja, pole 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 pole.
Kina dada wapi kidole?
Hey. Hey.
Twende chini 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 chini.
Hey. Haya, mziki bila jasho jamani.
Ay, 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 ay.
Mziki bila jasho.
Safi.
Haya, twende. Hey.
Karibu, karibu.
Hey.
Fire, fire.
Wewe. Ah, jamani.
Fire, fire.
Hey. Hey. Frida isije akanipiga jamani.
Nzuri.
Sherehe ikabadilika.
Sherehe imebadilika.
Hey.
Mambo yamechemka.
Ah, jamani, tupatie mziki kidogo, chezeni kidogo kidogo tu, dakika moja.
Kidogo tu.
Dakika moja. DJ, DJ, tuendelee, tuendelee DJ kidogo jamani.
DJ.
Wewe. Hey.
Haya. Nengua kidogo twende nayo.
Hello. Hey.
Oh. Nzuri.
Ai.
Mabalozi wa Kiswahili
Haya.
Aha.
Haya. Haya.
kutujulisha tamaduni
Wapi mkono juu jamani?
Mabalozi wa Kiswahili.
Sherehe kidogo.
Hey. Haya, haya.
Ah.
Okay, sawa sawa basi, right about now we can take our seats. We can take our seats. Kidogo tu jamani, kidogo tutacheza. Tutacheza.
Na ndio sherehe ilikuwa ishanoga.
Msijali jamani, kidogo tu. All right. Hii ni kwa ajili, huu mziki ni kwa ajili tu ya Lofty na Frida. Nataka waje hapa watuchezee kidogo. Si ndio eh?
Aha.
Watuchezee kidogo.
Mengi mazuri nimeyaona, Mungu umetenda,
Wanabandikwa kwanza mic pale. Ehe. Ni kweli wewe.
Wewe.
ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ngoja ngoja DJ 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 shikilia. Shikilia kidogo. Na hiyo ngoma hakuna mtu mumegusa roho kama daktari hapa. Ah, one time from the top daktari, shikilia kitu. Twende DJ.
Kabisa. Ngoja kidogo kwanza. Kuna mtu hapa jamani amekosana na Mungu kidogo. Kuna mtu amekosana na Mungu.
Hakuna.
Hebu tusimame jamani kwa ajili ya hiyo nyimbo tu.
Hata. Ah.
Kwa ajili ya huo wimbo tu kidogo jamani.
Daktari Masani yako.
Hebu tumfurahishe, tufurahikie Mungu.
Tumeuona mkono wake Bwana.
Mkono wa Bwana jamani, kama umeona mkono wa Mungu twende nalo.
Yeah. Twende.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda,
Aha. Fukuza joto.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Sema.
Ukisema umetenda.
Hey.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Hey.
Aha.
Apostle David also in the house.
Watumishi wako umewapa yote
Hey. Pastor George in the house.
Yeah.
Hey. Twende, twende, twende.
Ona Baba,
Mkono wako. Twende hapa kila mtu, twende hapa, twende hapa.
Pasa sauti.
Everybody, let's go.
na
Hey. Hey, hey, hey,
Yeah.
Wapi? Wapi? Sema. One time sisi sauti.
Twende hapa, everybody
Si. Twende. Twende. Ah. Haya. Nataka tuzunguke sasa.
lanizunguka.
Hey. Twende tena. Kama mawimbi. Twende. Oh yes. Haya. One time.
Everybody.
Zunguka. Hey. Akawa mawimbi. Sema.
Kama umezungukwa na upendo wa Yesu, kelele wapi wewe?
Ah, upendo wa Yesu. Beautiful. Aha. Tuimbe sote upendo wa Yesu.
Nikiwa
Hey.
mama
Hey. Hata leo upendo.
kama upendo umekuzunguka, piga kelele ya Yesu.
Tunapokwenda tumezungukwa na nguvu za Mungu.
Hey!
Oh yes.
Hey! Haya, twende nalo DJ.
Kila mtu cheza. Hii ni ya nyumbani.
Mimi ni
Sema.
Baba ni mkulima na mimi ni matawi.
Ati.
Haya.
DJ Mzito, larger than life.
Mimi ni mzabibu.
Tuimbe. Ati. Kisha.
Acha tumsikie Edna hapa jamani.
Ah.
Mimi ni mzabibu.
Imba.
Baba ni mkulima na mimi ni matawi.
Na wewe. Aha.
Jalani matunda kisha kule. Ndivyo namwendeza Mulungu wa kwenu.
Ah.
Mimi ni mzabibu.
Baba ni mkulima na mimi matai.
Aha. Sema. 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 S.
Hey!
We.
Mimi ni
I see Moji Shoti Baba in the house. Hey!
Oh.
Hey!
Eh.
Hey!
Get your feet happy. Let's go. Come on.
All right. Naona ndege ya Skyward imetupeleka pale.
All right. Twende sasa.
Where my Islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I got
Let's go, let's go.
Tusifu.
in the building. Where my Islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
Wacha tumlete Ezekiel kidogo hapa tupatie move, si ndio?
Aha.
Daddy, please, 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 just give us some moves. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey,
Hey. Hey. Ah.
Come on, Jehovah's here.
Jehovah. Tuimbe sote.
hey.
In who?
In you.
Oh yes. Oh Lord Jehovah. What do I do?
All right.
In who? What say?
Okay.
I believe, I believe you. I trust.
All right.
In who? Oh yes. Oh Lord Jehovah. Tuimbe sote.
All right, all right.
I trust. What do you do right now?
I believe you are
Tuimbe kama kwaya. The God of Siwasikii, twende.
You are the God of
One time say.
You are the God of
Oh, I believe.
powerful, I believe. All right.
Sema.
Hey, hey.
Yes.
What do you do?
Oh yeah.
Hey, yes. All right. Nani apinge? Baba amesema nini jamani?
Nani? Nani?
Baba amesema ndio.
Oh yes.
All right. Hey, ameamua.
Hakuna.
Ameamua.
Okay.
Nani apinge?
Awesome.
Hey!
One time.
Yanifanya niwe
It's a great day today. Sema.
kwa amani na dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Siri inafanya nini jamani?
Kila mtu sema. Kisha ukisema nini? Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana
Hosana amen. Nina siri
yanifanya. Yes.
Kwa amani,
Yaniponya. Sema oh, yaniburudisha nikiruka sana. Yaniburudisha nikiruka. Hosana.
Where you go, where you stay, I stay. Where you move, I move. I will follow you. Who you love, I love. How you serve, I serve. If this life I lose, I will follow you. Unakonipeleka mie, si lazima nijue unachoniwazia mie, si lazima nijue njia zako hakika, mambo yako sambamba, mipango yako
Ah, lazima nijue unachoniwazia mie. Sema njia zako haki, mambo yako, mipango oya,
Hey!
njia zako
njia zako.
All right.
hakika, mambo yako sambamba, mipango yako sambamba.
Tuimbe sote. Where you go, I say where you stay, and where you, oh, I will
I stay. I follow you. Who you love, I love.
where you
How you serve, I serve. If this life I lose, I will.
where you, oh yes.
All right.
All right.
All right.
All right.
A round of applause to the duo.
Wapi kelele? Wow.
Let's please take our seats, ladies and gentlemen.
Asanteni sana.
If you are online, lazima umejionea kuwa we are live on NTV as we speak.
Oh. Yes. Aha. Eh.
Kamera yangu ya nyumbani ni gani? Umesema ni gani? Niko kwa hii. Asante, we are live on NTV 6 on the PM kila Jumamosi. Gumzo La Sato limerudi.
La Sato.
And right now we go straight.
Aha.
Tuko na ruhusa bosi? Joageo, tuko na ruhusa kwenda ama hii sherehe ishe?
Unajua kikataa ni hivyo.
Inaweza kaishia hapa.
Inaweza ikaishia hapa.
Hii sherehe inaweza kaisha. Boss amesema iendelee. All right? So right now we walk straight into our Karibu Studios, straight to the duo, Kichuna na mtu wake.
Yes.
Lofty.
Lofty Matambo.
Sadakta, Waswahili wanasema kipya kinyemi ingawa kidonda, wengine wakasema kwamba mavi ya kale hayaachi kinuka. Ni cha kitambo, kilidumu, kinadumu, kitadumu. Wengi waliitisha tukasikiliza, na sasa tuko tayari kuwapa. Baada ya pumziko fupi kidogo, jamani, Gumzo la Sato limerudi tena. Mabibi na mabwana, mpo? Nakaribisha gumzo. Lakini kama kawaida siko peke yangu kwenye gumzo, siku zote niko na pacha wangu.
Jamani, hiyo si sauti ya gumzo. Na bila shaka niko naye pacha wangu Lofty Matambo, lakini mashabiki jamani, nguvu ya gumzo haiko hivyo. Mmekula ama mjakula? Basi mabibi na mabwana hoye! Mashabiki wa gumzo hoye!
Na bila shaka imekuwa ni safari iliyonoa nanga mwaka 2021 katika runinga ya NTV. Na hawa the duo wakajitosa katika kipindi bab kubwa cha Gumzo la Sato, kipindi ambacho tunaweka yote paruanja, tunazungumza, tunasuta, hata sisi pia tunasutwa, kwani anasema jamani, asiyependa kusengenywa ni nani? Lakini Gumzo la Sato haijakamilika bila bibi yetu jamani, nyanya yetu jamani. Wapi kelele, nderemo za Bikadzo? Nyanya sitaandika kwa wino, ilhali mateni naye.
Mate unayo. Hujambo Bikadzo?
Sijambo.
Aha.
Na nyinyi watazamaji hamjambo? Naona kila mmoja anatabasamu. Na mbona hamjanipa shikamoo? Ama mwataka tayari nianze kwa kuwasuta? Karibuni sana katika Gumzo la Sato. Kama hatutakuwa na shukurani, basi sisi tutakuwa waizi wa fadhila, si ndio? Na nyinyi ndo mnatufanya tumerudi tena. Kwa hivyo tandikeni jamvi. Mkitaka mtakula, mkitaka mtakunywa ndani ya Gumzo la Sato.
Ya Gumzo la Sato.
Haya, pacha wangu, moja kwa moja tu leo ndani ya Gumzo la Sato tumerudi, lakini mambo yamekuwa ni mengi ambayo yametokea hizi miezi.
Naam.
Imekuwa miezi mingapi? Miezi minane.
Miezi 8.
Miezi minane hatuja kuwepo ndani ya Gumzo la Sato. Kumekuwa na vitu kama gani? Kuna ndoa za watu zimevunjika, kuna wengine wameoana, kuna wengine wamepata watoto wakajaliwa, kuna wengine pia wakatuacha na pia wengine wakaachwa.
Wengine wakaachwa. Naam.
Na hii leo tunataka kujitosa ndani ndani ndani, na mpenzi mtazamaji ni wewe. Tukianza Gumzo la Sato ambao tumeanza rasmi, kila mtu sasa anaonekana katika runinga ya NTV. Wakati wowote mikrofoni, kipaza sauti kitakufikia. Tunachanganua na kuchanja hoja gani, pacha wangu?
Bila shaka hoja komavu, hoja ya haja ambayo inahitaji pia kuwe na ukomavu katika kuichangia. Lakini kabla hoja hiyo na haja hiyo ni kwamba Gumzo la Sato haliji tu baada ya kulala kupumzika, lakini limekopolewa upya. Gumzo limezaliwa upya. Gumzo limehuishwa. Tutakuwa na sehemu mbili mpya katika Gumzo la Sato kila Jumamosi. Sehemu ya kwanza inajulikana kama neno la gumzo. Tutakupa neno tena ubashiri ubabadue, na ukibahatisha Bikadzo atakupa jibu. Sehemu ya pili mpya inajulikana kama sema usikike. Zungumza usikike ndani ya gumzo. Tutakupa fursa, na ndicho alichokizungumzia pacha wangu. Mikrofoni itakuja ukiwa na mchango tutaukubali. Mada yetu siku ya leo ni kipi kilacho ndoa?
Haya.
Mada yetu ni kipi kilacho ndoa?
Mnaipenda mada?
Mnaipenda hamuipendi? Mnaipenda ama mnaipenda ndoa? Mnapenda zote? Haya basi, kama mnapenda zote, ingieni kwenye mitandao ya kijamii, mnaweza kuchangia @LoftyMatambo, @MwakaFrida.
Pale ni kama kuna ndoa kidogo iko na tatizo. Kuna nini pale jamani? Ndoa imesimama?
Ama ndoa imeingia doa.
Imesimama imara. Haya.
Ehe, safi kabisa. Nilikuwa nakupatia mitandao yetu ya kijamii, ingieni @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Hashtag ikiwa ni Gumzo la
Gumzo la
La Sato.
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 Twende kazi. Na tuanze na kumkaribisha Bikadzo. Bikadzo, mengi yamezungumzwa, wengi wamebaba dua kubwabaja bwabaja maneno, lakini wewe una mengi. Ni kipi kilacho ndoa katika kizazi cha leo?
Kwanza kabisa kilacho ndoa ya nani?
Bikadzo, umekuja na yale ya mwaka jana. Maana hivi ndio ulikuwa ukinifanya kila kwenye kipindi cha Gumzo.
Na ndo maana nakwambia sitabadilika.
Ehe.
Kama ulikuwa unafikiria nirudi hapa niwe mchungaji, sasa nimekuwa msutaji.
Aha.
Wapi kelele za Bikadzo jamani?
Mpaka kieleweke.
Kadzo.
Haina shida, mchungaji masaa yake, msutaji nipeni wakati wangu.
Ndio huu sasa wakati.
Ehe.
Ndoa za wengi haswa kizazi cha sasa, wenyewe wakaita kizazi cha mishemishe, ni kipi kilacho ndoa?
Kizazi cha kuchanganyikiwa, kizazi kisichojielewa, kizazi cha mihangaiko, kizazi cha yote ni yetu, yote yajayo ya mazuri mabaya ni yetu.
Aha.
Lakini niseme ya kwamba kila ndoa ina kanuni na sheria zake. Ulionayo ndoa yako sio yangu, si ndio? Ndio maana wanaume ni warefu, wafupi, wanono, wembamba. Pengine wako mnono unamweza wangu mwembamba na mkabidhi, si ndio?
Ehe.
Lakini sheria zangu ndizo nilizoziweka katika ndoa yangu, na ndio maana tunaambiwa tunakupa chombo ukakitengeneze kikawe mme mzuri.
Mungu hakupi mume mzuri, tarajia mume mzuri utampata mochari peke yake. Aoshwe, abadilishwe nguo basi. Lakini yule mume haswa halisi utampewa tu ukamtengeneze vile na ushaanza kimbelembele, nyamaza.
Mimi pacha wangu naona Bikazo Bikazo.
Ukamtengeneze vile unavyotaka wewe mpaka muelewane awe mume mzuri.
Ehe. Haya, Bikazo shikilia hapo.
Bikazo naona ameanza kuzunguka mbuyu.
Amezunguka hajagonga ndipo, amegonga ndipo kinacho ndoa.
Ni kipi kilachondoa? Tunakuuliza Bikazo, tusaidie.
Unajua hili swali na Babu Ezekiel uko hapa. Sije nikapabobopo ukakifunga hichi kipindi na wanijua. Ehe, samahani kwa hilo. Ukisema ni kipi kilacho ndoa, mambo ni mengi.
Naam.
Naam.
Mhm.
Unasikia?
Mm.
Kwa sababu gani? Watu wameingia na rasilimali.
Naam.
Saa hii hakuna rasilimali, kinakula ndoa.
Mhm.
Watu waliingia na uhandsome, amekuja amepata ajali, kinakula ndoa.
Mhm. Kwa hivyo unasema tusitafute mahandsome.
Watu waliingia wakijua katika misheshemu kuna mambo yatafanyika kisawasawa, kumbe babu mambo hayawezi.
Naam. Eh.
Sasa ndoa zimekuwa zinatingika kwa kila aina.
Uh-huh.
Hawa wameniuliza tu swali, ni kipi kilacho ndoa, si ndio?
Haya, mwelekezi jamani.
Ni mengi.
Haya, shikilia mwelekezi jamani, patia mikrofoni hapa, vipaza sauti. Nataka watu watuambie ni kipi ambacho kinakula ndoa, kwa sababu ndoa za siku hizi. Namwona Bi Charlotte Mariam ameinua mkono anataka kuchangia.
Naam.
Kabla mikrofoni haijamfikia, Bikazo amesema ni kizazi cha sasa ambacho hakijielewi. Hivi majenzi hamujielewi?
Mwanzo majenzi wako ndani ya nyumba.
Kuna majenzi hapa? Oh, hata babu pia njenzi.
Babu.
Babu pia njenzi.
Haya, mtafutieni babu mikrofoni, mtafutieni Bi Charlotte mikrofoni jamani.
Linet, mikrofoni hapa mbele kwa babu.
Tumsikize babu kabla tujafika kwa Bi Charlotte.
Aha. Mbele kabisa.
Babu Leonard Mambo Mbotela, tupatie hoja zako.
Shukrani, asante. Taniwe radhi kidogo, nilikuwa na umauma, mgonjwa, mafua, homa, lakini sauti yangu nafikiria si mbaya sana.
Pole babu. Ni ile ile.
Haya.
Nikijibu swali lako, kutoaminiana ndio kitu kinachovunja ndoa.
Mhm. Aha.
Aha.
Mhm.
Kutoaminiana kwa wengine, sio watu wote, lakini kwa wengine hakuna kuaminiana.
Mm.
Kwa hivyo ndoa haiwezi kuendelea.
Mhm. Babu, umekuwa kwenye ndoa miaka mingapi?
Wendapi, wendapi, wendapi?
Aha.
Ande mwangalia Mwajuma asikii vizuri, nasikia waumwa, ngoja nimpitie nikamwangalie.
Aha. Aha. Aha.
Mara usapata habari, huyo aliyekwenda kumwona Mwajuma ampata ajali ya barabarani akiwa na msichana, huenda kujivinjari sehemu za Nakuru.
Aha. Aha. Eh. Jamani.
Sasa unaona hayo maneno, kutoaminiana,
Enzi zako babu hizo.
Lake asante babu,
kutoaminiana.
Ehe.
manake ulioyafanya sasa wahadithia.
Mm.
Hapo hapo ulioyafanya
Asante sana, asante sana,
Tumpigeni babu makofi jamani.
wahadithia.
asante sana.
Ni kama
Halo.
Samahani pia kwa Apostle Owusu kwa sababu kidogo Kiswahili kinamchenga.
naam. Kinampigia chenga.
What we are saying is what is killing marriages in this generation. Jamani, najua Kizungu, nipigeni makofi.
Makofi kwa pacha wangu jameni.
Haya, microphone iende kwa Bi Charlotte. Babu amesema kutoaminiana.
Aha.
Lofty ananiambia ameenda wapi? Mombasa. Kumbe ameenda wapi?
Aha.
Nakuru.
Si mimi lakini
Yeye.
Si wewe.
babu hakuwa yasema mimi, alitoa tu mfano. Manake
Haya, Charlotte.
Asante sana kwa fursa hii. Ningependa kuchangia mada. Umeuliza ni jambo gani ambalo linaua ndoa kwa sasa hivi.
Aha.
Mimi kwa maoni yangu naona ni kiburi.
Aha.
Kiburi kwa wale wengine wanaita kiburi, ego.
Aha.
Unaona mwenzako amekosea kwa mfano, badala ya kumkosoa kwa upendo au kwa upole, analeta kiburi.
Mhm. Mm.
Anasema umefanya nami nimefanya. Kwa mfano mwenzako pacha wako Lofty ajikwaze kidogo tu, badala na wewe umwelewe,
Mhm. Anacho kiburi.
Aha.
umdekeze, na wewe umrekebishe kwa upendo, na wewe unaanza kumwambia hata mimi nafanya.
Analeta kiburi. Aha.
Kwa hivyo wakati kila mmoja anataka kuja na yake,
Aha.
Mhm.
hapata kuwa na mapenzi ya dhati pale, ndoa haiwezi kusimama.
Mm. Mm.
Lazima kuweze kukuwa na mtu mmoja ambaye anashuka chini, ananyenyekea, anamwambia mpenzi wangu, hapa umekosea, fuata hivi.
Mhm. Aha. Aha. Mm.
Na naona tukiendelea hivyo ndoa zetu zitaimarika na tutaendelea vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Asante sana kwa fursa.
Jamani, haya kuna mkono pale jamani.
Makofi jameni kwa Bishaleta.
Namuona Bilimia mwenyewe anataka kuchangia.
Hey.
Ehe, mwanahabari mkubwa wa redio pale. Haya, mpelekee mikrofoni Linet, kimbia kimbia mama.
Na lile jibu ni kama amepewa na Mami Franci. Namuona pale.
Ehe, namuona pia Mami Franci.
Wamejadiliana pale.
Lakini leo amekuja na ule mbaba. Sasa wababa ni wawili.
Ehe.
Atatuambia ni Bili ama ni ule mbaba original.
Alikuwa yuafichwa yule kitambo. Ehe.
Haya, Bili anataka kuzungumza haraka upesi. Ehe. Haya, Bili akifikishiwa mikrofoni, nyanya wasemaje? Kwa sababu babu amesema kuna kiburi, kutoaminiana na kiburi.
Kutoaminiana.
Kwa haraka upesi.
Kiburi kimekuja baada ya kupikwa na mambo mengi. Hakiwezi kuja kiburi ulale uamke una kibra. Kiburi si kibra. Kiburi kimekuja kwa kupikwa na mambo mengi. Lakini jambo la kwanza katika ndoa, huyu mtu ulimpenda kwanza.
Naam.
Ndio ukaingia naye katika mapenzi. Ukiingia naye katika mapenzi ukamwamini ya kuwa huyu anatosha, huyu ni mzuri, huyu tutajenga naye jamii na yeye, maisha marefu na yeye. Lakini ndoa likiingia katika hiyo ndoa, basi ndo kiburi kitakuja, madharau yatakuja, mazoea yatakuja, kila kitu kitakuja, mpaka kutokuaminiana pia kutakuja.
Naam. Haya, shikilia hapo pacha wangu, unasemaje?
Tutarudi na hilo doa, tutarudi na hilo doa.
Kwa sababu pia
Wanasema black dancing crack, si ndio?
Ehe.
Mimi naitwa Billy Mia kutoka Radio 47 na niko kwenye ndoa sasa hivi, ikifika Disemba tarehe 19 atakuwa miaka 10 kwenye ndoa.
Haja kuambia vizuri lakini. Aha. Makofi jameni kwa Bilimia.
Kinachovunja ndoa, people don't create memories. Waje mapenzi huisha.
Naam.
Kama ulipenda shavu anaweza nyauka. Kama ulipenda lips zaweza kauka, sio?
Ehe.
Kama ulipenda shape yake pia inanyauka.
Nanyauka.
Lakini kama tume create memories, yani hata kama ni kwenda pale Mama Ngina ama kwenda pale Uhuru Park, wakati ambapo itakuwa mapenzi yamefade, mkikumbushana zile memories zenu, basi mapenzi yanazidi kunoga. Lakini watu ni wagumu, stingy. Mwanamke anabana, mwanaume anabana, sio?
Mwanamke anabana vipi?
Mnapewa mnazieka za chenja mpeani,
Waambie sasa, maana mimi nikisema Bikazo na Frida huwa hawanielewi kabisa.
alafu mwisho wa siku unaambia mume hebu tulipe rent, kumbe nyumba ni yako.
Ah. Wewe ndo landlady.
Wewe ndo landlady na unakaza kweli, sio? Lakini kama kuna ile kwamba kuna memories me create, yani mara kwa mara kila weekend mko out, wajua mnaongea sana, mna share mpaka utasema bwana, hebu nimechanga pesa fulani tuzifanyie nini? Lakini kama mna hamu create memories, mume uko club, mwanamke uko chama, hamkai pamoja muda mrefu, sio?
Kama mimi ninavyofanya.
Mnakuja jioni saa 11 mnaangalia TV 1 hour, kila mtu amelala ukuta upande huu, ukuta upande huu, sio?
Naam. Naam.
So let's create memories. Hizo memories zitafanya hizo ndoa zidumu sana.
Haya.
Sadakta.
Jamani, kuna kitu Bili amesema na lazima mimi na wanawake wangu tutakizungumzia leo.
Aha. Shikilia hapo hapo.
Ukajua ni kwa nini wanawake wanaweka za pembeni, mtajua leo. Tunafaarifa kwamba tunaenda mapumzikoni.
Tunaenda mapumzikoni, lakini vizuri tuwajuze watazamaji wetu kwamba tuko mubashara kutoka Karibu Inn Hotel kwenye The Making of the Duo na uzinduzi wa Gumzo la Sato mpya. Hili Gumzo la Sato si letu, sasa ni lako, unachangia mubashara. Tukirudi watu wa Mombasa, Kwale, Kisumu wanazungumza wasikike. Usiende mbali, pumziko fupi.
Jamani, hii ni Gumzo la Sato.
La Sato.
This is NTV.
This week on The Chama Show.
Wazi.
Nasikia wewe pia ni chama.
Ah, kabisa, unajua mimi ni chairman wa chama za Kenya, Chama.
Chama za Kenya. Na nasikia wewe ndio unaweka pesa.
Vizuri.
No, the chairman is not supposed to keep money. It is the work of the treasurer.
Tunaendea chai sana kwa wingi kwa sababu tunakuja mapema, na tukikuja mapema mke hawezi weza kupika chai hiyo wakati wa mapema kwa sababu labda kama yeye atashughulikia watoto waende shule.
Catch this and more on Sunday at 4:30 p.m.
Where did you come from?
Harmony. So this is where the magic happens. This is for you kids.
Taste the magic with our festive cakes from DPL Festive Bakery. Delight with every bite.
This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
Molfix is renewed. Improved Molfix quality, now in blue package.
Krisi itadonjo na Royco. Hey, ukisema pilau ama mchuzi rojorojo, wet and dry fry, hadi nyama choma. Hata ukitaka ugali greens, hey! Na new chili cube pia itabamba. Zote zitadonjo ukieka Royco. Wewe onjo uamini, Krisi itadonjo.
Are you ready for the show?
This week on Churchill Show.
Churchill, every time he comes, the first thing he says, you must have been a beautiful baby.
Tell them you must have been a beautiful baby.
But yeah.
She's your lady, your business partner. Hata baba yangu na mama yangu walianza hivyo.
Ukitaka kujua mwaka ya dem, unaanzaga tu randomly kutusima mwaka. Na mademu wa 90s ubievaje? Mimi ni watu wa 1.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Sadakta, karibuni tena jameni kwenye Gumzo la Sato. Wapi makofi ya gumzo jameni? Wapi makofi yenu wachangiaji? Mtazamaji, tunakujia moja kwa moja, yani kenye kenye ukipenda mubashara kutoka hoteli ya Karibu Inn hapa Loresho, barabara ya Waiyaki, na tuko ndani ya Gumzo la Sato. Mada yetu leo ikiwa ni ipi, pacha wangu?
Tunaangazia mada ambayo inasema jamani, kwa nini ndoa za siku hizi zinavunjika? Lakini kumbuka kwamba mtazamaji, hata wewe pia ukiwa nyumbani zungumza nasi at NTV Kenya, at Mwaka Frida, Lofty Matambo, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato. Hata hapa pia nasi tuko na Wakenya mashabiki ambao wamejitosa ndani kimasomaso tu ili kuchangia hoja komavu kuhusiana na kipindi hiki Gumzo la Sato. Kabla tujaenda mapumzikoni, alizungumzia mawili matatu Bili, akasema kwamba wanawake siku hizi pia sisi tunaficha, tunaenda chamani, tuna pesa zetu za kando.
Naam.
Lakini Bikazo, hebu waambie kwa nini hizi hela za kando huwa tuko nazo?
Kwanza kabisa Bili, nataka nikwambie pochi ya mwanamume ni rimoti ya kiuno cha mwanamke. Oh. Tumia pochi yako vizuri, mambo yalainike. Mshahara wa mwanamume ni wetu sote, na hili ulisikie vizuri sana. Lakini mshahara wangu mimi ni akiba kama umekwama babu.
Una
Ndio maana mwanamume ni majukumu.
Unakubaliana nao wanaume?
Bikazo.
Siku zote hutaiona shingo ikipita kichwa, manake wewe mshindani sana.
Nataka nikusaidie. Unasema kwamba Bilimia ameingia kwenye 18 yako. Sasa unamshughulikia.
Ehe.
Mshughulikie.
Ukisema tunazibana huwa tunaweka akiba. Mara nyingi sana huwa hamna, ni vile tu hatutaki kuwatangaza. Lakini jambo likafanyika hata kwenu, kabla wewe utangulie, nitakutanguliza mimi, maana ni mkeo.
Ni kweli si kweli wanawake? Wanaume ahu wanyamaza leo, wataki kuzungumza.
Kwa hivyo ukiona mkeo amenuna, basi furahia sana, manake amekupa muda wa kumbembeleza. Nyinyi mkiwaona wamenuna na wewe unaingia kwenye simu, makosa babu. Mbembeleze mkeo. Wanawake sisi hata hatuna mengi. Ukinibembeleza tu kidogo basi. Hata pesa siwezi kuficha. Mambo tunayofanya mpaka sisi wanawake tunajifichia ni kwa sababu ulipokuwa na pesa ulinionyesha nini?
Naam.
Je, ulinifanyia vile ilivyokuwa inastahili? Kwa sababu wanaume mara nyingi mkiona pesa tu basi kichwa cha juu kinalala, marahaba shikamoo kinasimama. Urongo kweli babu?
Namuona bosi wangu.
Na mheshimu babu, lau ungekuwa si wewe babu.
Nyanya wanasema zungumza kizungu kidogo.
Lakini pacha wangu.
Kuna mwingine, ngoja nyanya azungumze.
How are you my pastor?
You are welcome.
Ehe.
Alafu hawa wachungaji nao.
Kimeishia hapo.
Ngoja nimsute masi anisikii.
Naam.
Nyinyi wachungaji waelezeni wanandoa wenu vile wanavyostahili kukaa na wake zenu. Wacha kusema toeni zaka kamili, wanatoa, lakini waambieni. Wao ulisema utamwacha babako na mamako, utakuwa na mumeo, si ndio?
Ehe. Ehe. Haelewi.
Mbona akija akisema mume wangu sijui hivi na hivi, wewe unamwambia ni shetani? Shetani yu wapi kati ya mume na mke?
Bikazo, umetoa hoja nzuri, lakini nataka tuilete kwenye muktadha wa wanahabari.
Jamani. Naam.
Na katika miezi mitatu, miwili mitatu ya hapo nyuma, tumeshuhudia visa vingi sana vya mabinti kuuawa, mabinti kuteswa mikononi mwa wanaume.
Ehe.
Na hulka yako Bikazo, nimekujua katika vipindi vyote, msimamo wako ni kwamba vumilia katika ndoa, kufa kupona, ndoa ni yenu. Lakini wakati huo mtu anavumilia, anajipata anapoteza mkono, anapoteza sikio, anapoteza hata maisha yake.
Kabisa.
Ni kiwango gani? Manake wewe unasema nyinyi ndio mnaleta haya yote, wanafaa kuvumiliana katika ndoa hizi. Wachungaji wako hapa pia watasema nasi, maana pia talaka kanisani haitakikani.
Kiwango kipo. Watazungumza, naam.
Nawe babu, mwanzo ni kukate kauli kwa kuniwekea uongo. Nilikwambia kabisa ndoa ya mapanga usivumilie. Ndoa ya kuuana huwezi kuivumilia. Unasikia? Lakini ndoa ya kuwa alikuwa anafanya kazi vizuri, amekuja amefutwa kazi, kaa na mwenzako, usimwondoke. Kwa hivyo tuangalie changamoto tunazozipitia katika ndoa. Je, ni hizi tu za kuwa aligonjeka? Ama ni hizi tu za kuwa alikosa kazi? Ama ni za kuuana? Kama ni kuuana, mimi sikubaliani na kuuana. Hata kama mimi mwenyewe ni mshauri, siwezi kukaa katika ndoa ya kuuana. Siwezi kukaa katika ndoa ya kutafutiana ati tutampataje tummalize.
Lakini kuna wale ambao Bikazo, hata wacha hivyo pia.
Wanasema penzi upofu jameni.
Tukuje hapa.
Kovu si la makovu ya mapanga babu.
Naam.
Tuje pia kanisani.
Kovu ni la kazi nzuri.
Haya, nyanya shikilia hapo. Naona kidogo kunywa maji kwanza.
Maruhani ameanza kumpanda nyanya.
Tuje kanisani.
Sina maruhani.
Kuna watu haya, usimwogope babu, leo hana neno.
Namuogopa huyu babu, ungekoma babu, nakuogopa. Maneno yangu najua mimi mashetani akipanda babu hayana breki.
Haya. Haya. Tuje kanisani. Kuna watu wengi ambao wanapitia uchungu katika ndoa, lakini wakifika pale kanisani labda wengine pia wanapigwa na mapanga. Kuna hawa wachungaji ambao wanasema jamani, vumilia, Mwenyezi Mungu atatatua ndoa yako. Tusemeje?
Mimi naona kabla jibu Bikazo tuwalete wachungaji, maana wako hapa, tupate wawili watatu watueleze ni wakati gani kuvumilia kunafaa kufika mwisho, japo katika mazingira ya dini na kanisani.
Naam. Mikrofoni mfikie. Aha. Naam. Aha.
Labda tusikie watumishi wa Mungu, kunao wake kwa waume Pastor,
Kuna Pastor George, tuko na Apostle Morris pia. Haya, mikrofoni iko wapi?
tuko na Pastor Pauline.
Utanisuta.
Naam. Aya, tuanze hapo. Naam, jitambulishe alafu utoe mchango wako.
Asante sana. Kwa jina ni Apostle Morris kutoka kanisa laitwa Voice of God. Na namshukuru Bwana kwa ajili ya kupata nafasi hii kuchangia kwenye mada hii ili wanandoa ama walio kwenye mahusiano wakaelimike. Mungu yuachukia mtu kutoka kwenye nyumba yake, maana ndoa yalinganishwa na nyumba. Lakini litakuwa jambo la kipumbavu sana kama nyumba itawaka moto nawe uendelee kukaa mle ndani. Nyumba ipatapo moto na uone moshi wavuka, kitu mtu hufanya ujaribu kuuzima kwenu nyinyi wawili.
Naam.
Ikishindikana, toa kamsa waje majirani muuzime moto. Moto usipozimika watoroka nje. Utafute jinsi utakuja na wazima moto muzime moto katika nyumba.
Naam.
Na kuna venye nyumba inaweza kuchomeka iishe. So hilo tutalieleza, pengine tuendelee hapo.
Haya, haraka upesi, labda pia mchungaji George.
Au sio? Kuna Pastor Dan, Pastor Dan Mwangi.
Pastor Dan pia ako hapa, Pastor Dan Mwangi. Hata pia Apostle Owusu anaweza changia kwa kimombo.
Tuanze na Pastor George. Amesema tuanze hapo alafu tuje kwake Dan.
Kwani aje? Beba.
Aya, sasa tuanze na Dan, atoe mchango wake.
Sijui, wacha nijieleze kwa Kiingereza
Naam.
Okay.
and nikumbushe swali.
Nisijibu langu.
Why? Okay, to what extent, kwa sababu pia tunaangazia wengine ambao hawaelewi Kiswahili.
Yes.
To what extent should you kuvumilia, kizungu ni nini jamani?
Persevere.
Persevere in marriage.
Persevere. So I think, like she said, if it comes to a point of physical abuse, especially, that's even criminal. That even now goes beyond the church. So that becomes even a matter of law. So it doesn't mean that in the name of staying in a marriage, you stay there and you lose your life, literally. However, you need to, in my view, you need to have an ecosystem or a way of trying to address issues, which would begin with, do you have people around you? Do you have a community around you to help you address issues so they don't get to the point of becoming disastrous? Disastrous being physical violence or extreme emotional abuse, psychological abuse, and even like some have spoken about death or murder or killing.
Naam.
So I think there needs to be, you need to have an ecosystem and a community and a kind of a structure so that you can know that when my wife and I are not seeing eye to eye on this and the other, then we can go to person or people ABC as you keep going outwards so that you can ensure that you don't get to a point where we are coming to bury you, unfortunately.
Naam. Hai. Jamani, tunajibamba ndani ya Gumzo la Sato. Ama kibaridi kimezidi? Wajua tuko live, kwa hivyo kamera ikikupata tu usije ukapatikana kama kidogo umesinzia. Kuna mkono pale kwa haraka upesi, alafu baadaye tamalizia na mchungaji George.
Aha.
Sijui kama mtaniruhusu niongee kwa lugha ya Kimombo, siko mzuri sana. Kiswahili bado. Oh, nitajikaza tu, hamna shida. Mimi kwa naona mpaka sauti inapotea, nastuka. Mi kwa majina naitwa Dr.
Tupe hoja.
Evelyn Nyoteyo Ogendo. Nasema kwa ndoa kuna vile jamii kila wakati inaangalia like this the woman who's supposed to work for a marriage to work. Na saa hiyo it takes two to tango. Na wanaume saa ingine amekuoa uko figa nzuri, sasa unaingiza mambo ya family planning, unaingiza ma stretch marks, unaona kama hiyo mapenzi yake inapunguka, lakini hataki kukuambia. Mara nyingi wanaume hawaoneshi. Sasa wao wajifunze kupenda mwili yetu mpya tunapopata watoto wao. Hiyo ndio shida, kwa sababu mnapo ni ukweli. Alafu unajua mwanaume hawezi kukuambia akupendi, lakini kuna vile tukishaanza kupata watoto uko na macontours, uko na macomplications zingine hapa zieleweki. Unaona? Unaona ni kama hataki kukuambia akupendi, lakini wazi unaona yenyewe hapa upendeki. Wao wajifunze, wajue sisi hii mwili yetu tunakuwa nayo inakuwa baada ya kumeza family planning, baada ya kukaza kuwazalia watoto, sababu hawezi zaa wao. Na mara nyingine ndoa nyingi, hakuna ndoa 100% ya ndoa zote ziko na tatizo, lakini sisi tunapoingia kwenye ndoa tunaanza kusema ile msemo they lived happily ever after. Sasa hata hawa Gen Z wanaingia kwenye marriage wanafikiria is a bed of roses. Hakuna marriage haina solution, hakuna shida ya kusolve, hakuna marriage hata moja, hata kama ni ya mapasta, hata kama ni ya nani, shida iko kwa ndoa zote, iwe kubwa iwe ndogo.
Hai.
Lakini sasa wao wenyewe ukiingia kwenye ndoa ama ukiwa ndani ya ndoa, find ways of solving problems kama infidelity, financial, because there's no one perfect couple.
Naam.
Naam.
Sasa wanapokuwa na hizi njia za kusuluhisha, wajue si kila kitu moja ikifanyika, I don't think we are compatible, we are living, hatutakuwa na ndoa.
Hai.
Aha.
Yeah.
Jamani, makofi kwa Biblia.
Wakuwe na ujuzi ya kusuluhisha shida zao wakiwa ndani ya ndoa.
Naam. Haya. Wanaume jamani, mmeingililiwa.
Asante.
Ni ukweli makontua zikija mnahepa?
Tumpigie makofi.
Ah, ni ukweli?
Hawataki stretch mark.
Ni uongo? Wanawake ni ukweli?
Sasa tutazaa bila stretch mark.
Kuna mikono ya wanaume pale nyuma. Haya.
Tutazaaje bila stretch mark?
Aya, tusikie sekunde moja tu kwa sababu tunaelekea mapumzikoni.
Tumpe mwanaume mmoja pale nyuma.
Kuna mwanaume mmoja tu.
Mwanaume
Kwa haraka upesi jamani.
nyuma kabisa, mwanaume amjibu Daktari Evelyn, eh?
Kwa sekunde moja.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hatujambo.
Najua mnanitegemea kama wanaume. Jina langu ni Samuel Muragori. Mimi mpenda ndoa sana kwa sababu ndoa ni tamu.
Aha.
Hilo ni la kwanza, eh?
Kumbe. Aha.
Lakini shida nao kina dada wakioleka nao wanaoleka jitumi kabisa, hata hapaki wino, hapaki wanja, anaachilia kontua.
Aha.
Jamani.
Hata kama umepata watoto kidogo ujitume. La kwanza hilo. La pili, kipi kilacho ndoa? Kikulacho ni simu. Simu ndio inaharibu ndoa zote. Simu ndio kikulacho ndoa. Asante.
Jamani, makofi. Haya, mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi tuelekee madukani, lakini tukirudi sasa tangazia suluhu kwa sababu tunataka hizi ndoa zidumu.
Naam.
Kumbuka unatazama Gumzo La Sato. Usiende mbali.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognized real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain.
Enjoy all-in-one payment solutions for your business with Network. Accept multiple payment methods and process all your business transactions on one device. Whether it's M-Pesa, Airtel Money, Visa, MasterCard, Apple Pay, or Google Pay. Network does it all. It's faster, it's better, it's smarter. Get it for your business today by calling 0730 847 847.
If you fall short, there is a way. Hallelujah. There's a higher merit that comes and imparts you a favor, and people will wonder how and why they are dealing with you the way they are dealing with you. They have developed a liking towards you, and they don't know why. Something has changed, which is already sweeping across this place. Hallelujah, I'm telling you, it's on you right now. Hallelujah.
Where did you come from?
Come with me. So this is where the magic happens. This is for you kids.
Taste the magic with our festive cakes from DPL Festive Bakery. Delight with every bite.
This is NTV.
Yajayo katika NTV jioni. Viongozi wakuu serikalini wakutana kwa mazingira yasiyokuwa ya kawaida na maaskofu wa kanisa Katoliki huko Embu.
Nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua.
Chifu mmoja huko Ruiru amshambulia mpenziwe, polisi wanachunguza kisa hicho.
Akanirukia, akanichapa na pipe, akanigongesha waya ya stima, akanielectrocute.
Zaidi ya maafisa wa polisi 80 wafunga ndoa ya jumla Kiambu na kufungua milango ya shangwe. Na wakulima Nakuru wafufua matumizi ya mbegu asilia zilizokuwa zimepotea. Dhamira yao ni nini?
Ukiona mbegu ya black ujue that is nutrition, iko na a lot of iron. Lakini sasa kwa sababu ya watu kuassociate black na zile vitu mbaya mbaya, unasikia black wanasema ni kifo, black sijui ni nini.
Join Nation Sacco today and experience a financial partner that works for you. Call us or visit us at IPS Building on 10th floor, Kimathi Street, Nairobi. We are open to all. Nation Sacco, fulfilling dreams.
This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality.
Molfix is renewed. Improved Molfix quality, now in blue package.
Are you ready for the show?
This week on Churchill Show.
Churchill, every time he comes, the first thing he says, you must have been a beautiful baby.
Tell them you must have been a beautiful baby.
But yeah.
She's your lady, your business partner. Hata baba yangu na mama yangu walianza hivyo.
Ukitaka kujua mwaka ya dem, unaanzaga tu randomly kutusima mwaka. Na mademu wa 90s ubievaje? Mimi ni watu wa 1.
New Panadol Extra Soluble dissolves twice as fast versus standard paracetamol tablets.
This week on The Chama Show.
Wazi.
Nasikia wewe pia ni chama.
Kabisa, unajua mimi ni chairman wa chama za Kenya, Chama.
Chama za Kenya. Na nasikia wewe ndio unaweka pesa.
Vizuri.
No, the chairman is not supposed to keep money. It is the work of the treasurer.
Tunaendea chai sana kwa wingi kwa sababu tunakuja mapema. Na tukikuja mapema mke hawezi weza kupika chai hiyo wakati wa mapema kwa sababu labda kama yeye atashughulikia watoto waende shule.
Catch this and more on Sunday at 4:30 p.m.
Where did you come from?
Come with me. So this is where the magic happens. This is for you kids.
Taste the magic with our festive cakes from DPL Festive Bakery. Delight with every bite.
Okay. Aya, twende makofi ile.
Sadakta safi kabisa. Wanasema mambo ni bambam. Karibu, tunakuletea kipindi Gumzo la Sato kutoka Karibu Inn, na leo mada yetu ni kipi kilacho Na tumesema kwamba kuna sehemu mpya kabisa ambayo tunaizindua siku ya leo.
ndoa. Naam.
Ni sehemu inajulikana kama neno la gumzo. Na neno letu ni rahisi kabisa, tunakuuliza polygamy Kiswahili ni nini? Ili pacha wangu utaniruhusu niende kule. Nitume niende wapi?
Haya, Waswahili mpo ama mpo jamani? Polygamy Kiswahili ni nini? Na bila shaka takuwa tunampatia zawadi atakayepata neno hilo la polygamy Kiswahili ni nini. Nishaanza kuwaona mnatafuta Mwakenya mpaka hata itoki kwa mdomo wangu. Wacheni kutafuta Mwakenya kwa simu jamani.
Safi.
Polygamy Kiswahili ni nini?
Pacha wangu, naambiwa kwamba Lush Hair watapeana vifurushi viwili kwa washindi wa kwanza.
Naam.
Ukipata polygamy ni nini, unaondoka na nywele zako. Si nywele bandia.
Tafuta wale wa Mwakenya.
Nywele maridadi.
Haraka upesi.
Mkono. Yule ni mwalimu yule, siwezi kumpatia microphone.
Msamali haujibu hilo swali.
Msamali huwezi. Polygamy Kiswahili ni nini? Neno la gumzo. Karibu sana bosi wangu Simaloi. Twakupenda sana. Polygamy Kiswahili ni nini?
Waulize tu. Namuona Pastor Sophie hapo kando yako.
Pastor Sophie yuko tayari na. Karibu sana Pastor Sophie. Hivi polygamy Kiswahili ni nini?
Polygamy.
Anasema inaitwa polygamy. Maneno makofi jamani kwa Pastor Sophie.
Mpigeni makofi, amejaribu.
Haya. Hapa siji kwanza, ngoja kidogo.
Namuona bibi harusi pia.
kuna Mkono. Watu wana Google.
Acheni ku Google jamani.
Namuona Pastor George hapa.
Hata Seneta Madzayo pia ana Google.
Haya.
Jamani seneta.
Polygamy Kiswahili nini?
Ukweli sijui.
Aha. Pastor anasema hajui. Hii meza naiogopa. Pastor Ndanu ananiita pale nyuma.
Washa Google wote.
Haya, acha nimsikie Pastor Ndanu. Sara Mwangi, asante sana na kuona. Esther Kibandi pia wainuka Afrika anataka kujibu. Haya. Polygamy Sara Mwangi nini?
Ndoa ya watu wa mama wengi.
Huyu ametoa
Wamama mpo. Makofi kwa wamama jameni. Pastor Ndanu, ndoa Inayojulikana kama polygamy Kiswahili?
Yaani
Ndoa ya wanawake wengi.
Ndoa ya wanawake wengi.
ala.
Makofi kwake.
Ehe. Wanatoa mfano.
Pacha wangu, nikiona mtu anainua mkono sana naogopa.
Naam. Ehe.
Huyu George tumpe ama tusimpe?
Mpe.
Tumjaribu tu.
Tumjaribu. Kabla kwake wacha tusikie Esther Kibandi.
Ndoa ya
Makofi jameni kwake.
Anasema nini jamani?
Simama Esther, simama. Aha. Aya. Haya makofi ni ya kujaribu, nataka jibu lenyewe sasa. Tulia. Nipe jibu.
Ni hiyo hiyo ndoa za mitara.
Ai! Jamani.
Waswahili wamepata wamenoa.
Wamepata.
Aya, wacha tupeane.
Haya, namuona director Jackie pale.
Aha, Director Jackie.
Ehe. Amesema amenoa.
Wacha atulie hapa. Lash yuko karibu nami.
Ehe.
Yuko wapi Director Jackie?
Ako hapo kando yako.
Safi Jackie.
Unaweza tohoa useme polygamy, polygamy ama useme mume wa wake wengi.
Mhm. Ai. Ehe.
Si mke wa waume wengi,
Mume wa wanawake wengi.
mume wa wanawake wengi.
Hiyo ingine itakuwa ni kama inaitwa nini? Matrimony. Ndio hiyo ingine yenye
Ehe.
Aha.
umesema. So polygamy ama mume wa wanawake wengi.
Aha, polyandry.
Amepata ama amenoa?
Aha, wacha nimuulize mwalimu Musamali anipe jibu. Musamali, tujue kama waliojibu wamejibu ili tuweze kurudi kule juu. Jibu ni gani?
Nafikiri bibie hapa alipata, eh? Ni ndoa ya mitala.
Aha.
Naam, alipata.
Mpigeni makofi jamani.
Makofi Esther. Kwa hivyo waliopata ni wawili. Kwa hisani ya Lashe, jamani wapatie zawadi Esther Kibandi na Brand George Otieno. Yuko wapi Brand G? Pokea zawadi yako.
Wapigeni makofi jamani, tusiwe na wivu.
Makofi jameni. Sadakta. Haya. Hata wewe changia.
Ama tuwapatie neno lengine. Mwataka kujaribu neno lengine?
Wape.
Mko tayari kwa neno la gumzo? Jamani, hawa ni kama wako tayari kabisa.
Wako tayari. Aha.
Ehe.
Tutakuwa tunachukua maoni zaidi mitandaoni, kwa hivyo endelea kuzungumza nasi @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Hashtag ni Gumzo la Sato na neno ni la gumzo, au sio?
Neno la gumzo, kunradhi.
Aha. Haya.
Tuje katika suluhu kwa sababu tupo katika dakika za lala salama.
Naam.
Hizi ndoa za sasa tunataka zidumu, tunataka ndoa zisimame. Suluhu ni gani? Mikrofoni itembee haraka haraka, tumpate mchungaji George atuambie suluhu ya kufanya ndoa idumu. Mpatie mchungaji George mikrofoni.
Kwa majina naitwa Mchungaji George kama unavyosikia, City Lighters Church.
Ehe.
Nashukuru kwa nafasi hii.
Naam.
Ningetaka kusema katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 2, the Bible gives us a solution of marriages.
Mhm. Mhm. Mhm.
Genesis chapter 2 and verse number 18 says, "For God said, it is not good for man to be alone.
Mm.
I will make for him a perfect helper."
Mhm.
Mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu.
Mungu. Mhm.
Hata binadamu hakujua ako alone.
Mhm.
Mungu ndiye alijua huyu binadamu he is alone, yaani ako peke yake.
Mhm. Naam.
Na ndipo akamwambia, "I'll make for him a perfect helper."
Mhm. Naam.
Ndipo tunasema ukitaka ndoa idumu, rudi kwa Mungu.
Mhm.
Ukitaka ndoa iwe na Kiswahili inapotea, na utamu, rudi kwa Mungu, rudi kwa mwanzilishi.
Na utamu. Ehe. Ehe. Aha.
Pastor, nina swali labda nikukate, samahani.
Unajua
Iwapo huyu mtu tayari yako kwa Mungu, hana haja ya kurudi na mambo si mazuri, afanyeje? Ni swali si swali?
Ni swali.
Arudi mara ya pili, aendelee kurudi.
Kivipi? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia wapo? Wapo kweli?
Wapo.
Asante. Sasa ningetaka niseme hivi, unapotaka ndoa idumu, ndoa ifanikishwe, ndoa iwe tamu, rudi pale kwa Mungu, atakuonesha jinsi ya kufanya ndoa iwe tamu in Jesus name.
Naam. Naam. Aha. Mhm. Mm. Naam. Naam. Tumpigeni makofi jamani. Labda pia tumpatie Apostle Owusu nafasi in English, utuambie labda tu kwa wale ambao wanataka kudumisha ndoa. Microphone ifike hapa mbele, Linet. How can we protect our marriages?
Na hata Daktari Ezekiel pia anasema analo, anafunga kazi.
Hata Daktari Ezekiel pia. Ngojeni sasa musikie kizungu cha Ghana sasa. Mpo tayari? Aya, twende kazi. How can we protect our marriages? Microphone iko hapo.
To support what Pastor George was saying, the Bible says in Genesis 2:18 that God said, it is not good for a man to be alone.
Mhm. Mhm. Mhm.
I believe that marriage begins from the source, the beginning, who you choose as a partner.
Mhm. Mhm.
Is the person a perfect partner? Is the person, when you read the Amplified puts a balancer, a complement. The mate is translated to be a balancer or a complement. The person you choose as a partner should be someone that balances you, supports you, be a complement to you. So if you don't choose someone that fits within that category, chances of that marriage failing is high.
Na hapo ndo kuna kizungumkuti.
Aha, shida hicho kizungu watu hawakielewi. Ndio kinaleta hicho kizungumkuti. Lakini si tuelewa hapa mbele.
Anamalizia.
Yeah, so I think for marriages to be sustained and to last, we must have the choice. We must make the right choice in choosing the right partner, choosing someone that balances you, that complements you, someone that you can call your helpmate. And above all, as the Bible says, the love covers a multitude of sins. If love is not strong in the marriage, there is no way it's going to last.
Haya.
Amen.
Haya jamani, asante. Mpigieni makofi.
Makofi kwa Apostle. Tumsikie labda Daktari Ezekiel, alafu Bikazo afunge kazi, anasema ametunulia keki leo ya gumzo.
Naam.
Aha.
Kwangu mimi nadhani nikubaliane na wachungaji kwamba Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa na kila kitu katika maisha kiko na manual. Yaani kuna hata ukinunua televisheni, ukinunua kifaa kama ni simu, kuna kile kitabu kinakuelekeza ufanye hivi itakuwa sawa, fanye hivi itafanya hivi. Ikikwama unajua utakwamua namna gani. Kama Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi, nakubaliana na wachungaji kwamba lazima turudie, tuwe tunaangalia ile manual mara kwa mara. Lakini vile vile kuna mambo ya kijamii, maadili ya jamii. Na maadili ya jamii hukuzwa na nini? Hukuzwa na mila za watu wenyewe. Zamani wazee walikuwa wanakaa chini, wanawaunganisha watu wakikosana kwenye ndoa.
Naam.
Wanaambiwa wewe umemkosea mumeo, wewe muheshimu mumeo na wewe mtunze mke wako. Wengine wale tumeokoka ama wale wa kanisa, mnaenda kwa pasta anawaelekeza. Matambo, umesema vizuri kwamba kuna wengine wako kwa Mungu na wako na shida.
Naam.
Hiyo ni maisha, ndoa ni maisha. Lazima tujitoe kwenye mitandao, kwa maana nadhani mitandao pia imechangia na mambo ya vitabu na romance, vitabu vya mapenzi. Ndoa ni real, sio watu wengine.
How to deal with my man.
Sasa nyinyi nasikianga hata kwa redio kuna hata si kuzungumza vibaya rafiki yangu yule, lakini naonanga wanawake wanapigia Maina, naambiwa darling. Anasikia vizuri. Yule Maina mwenyewe hajaoa, Matambo, sijui kama
Let me tell you Maina.
Ye mwenyewe hajaoa.
umeoa. Sasa twende kwa wazee.
Swali zuri umemuuliza, muulize tena.
Matambo, wewe mshauri, lakini hujaoa.
Ndio maana tuko hapa leo.
Lazima tujue ni real. Ni real. Tunaweza somea mambo haya, lakini kuna wale katika jamii, Mungu na jamii imewapatia mamlaka, tukienda kwa wanatuelekeza.
Naam.
Lakini malizie kwa kusema vipindi kama hivi
Aha. Naam.
Naam.
ni muhimu sana, kwa maana you are dealing with the real issues affecting society. And if we do not focus on marriage and the stability of families, I can tell you we have no country. Strong families make strong societies, make strong nations. What you have done today by reintroducing this program and focusing on marriage and bringing real people with real experiences, this is a way to resolve the issues in marriage. So mimi
Asante.
Santa.
naona kwangu hii ni muhimu sana.
Aha.
Tuzungumzie tu mambo haya. There is no, hakuna perfect marriage.
Aha. Aha.
Lakini tukizungumza mtu anaweza pata mwelekeo.
Asante sana.
Santa sana. Makofi jameni kwa daktari.
Tumpigeni makofi na wote pia.
Aha.
Mwelekezi anatujuza kwamba tuko na sekunde ngapi? Dakika moja peke yake tumalize Gumzo la Sato. Haraka upesi.
Hizo sekunde za kukata keki na Bikazo.
Nza kukata keki, na Bikazo.
Aha. Naam.
Malizia tukikata keki.
Kipindi kizuri na bosi wangu Joageo, naomba tu kiongezee muda maana sijashiba kuongea. Yule babu nyanyangu amesema ya kuwa mkituona tumebadilika mili, mara sijui speaker zimeanza kulala. Saa nyingine huwa zina change position tu, zisiwababaishe. Wanaume na wanawake hatuna tofauti. Wacha nikwambie babu, sote tulipewa matiti, nategemea nyinyi mliekewa wapi na sisi tukaekewa wapi. Lazima tuelewane, ndio tuelewane katika ndoa. Hakuna ndoa ambayo haina mishemishe.
Aha.
Lakini mchungaji amesema tu ya kuwa Ni vizuri Mungu alitutengenezea tukae pamoja, ninyamazie.
Naam. Bikazo hapo hapo. Shikilia kidogo Bikazo.
Lakini
Aha.
Tunaenda katika habari.
kitanda ni lazima kiheshimiwe. Ukitaka ndoa ucheke vizuri,
Haya.
Naam.
cheza mchezo wa kuchezeka vizuri.
Haya.
Tutarudi uendelee kuwashauri, lakini kwa sasa kazi yako hii.
Haya. Ehe. Ehe.
Cheza ngoma hii tumalize.
Haraka upesi jamani.
Aha.
Haya jamani, mgeni Kongo, mwenyeji apone, si ndio?
DJ tuweke ngoma ya keki kwa sababu
Aha.
Karibuni sana, na
sasa rasmi.
Fire fire.
hakuna mwenye anaingia kwa nyumba akakosa hata glasi ya maji, si ndio? Karibuni sana, kilicho mbele yenu kila mmoja aonje, ndio mkiondoka mtuachie hizi baraka za Gumzo la Sato, maana sio kawaida kumkaribisha mgeni kisha akose
Shikilia hapo hapo Bikazo. Nafahamishwa kwamba tutachukua pumziko fupi kidogo, tujiandae kwa ajili ya habari.
Naam.
Tukirudi tunaikata keki. Tutaimba wimbo gani?
Ah.
Kata keki, kata kata kata.
birthday.
Ni hapo baadaye, lakini kwa sasa jameni, mabibi na mabwana, wapi makofi ya gumzo mpya jameni, tunapochukua pumziko fupi kabisa. Usiende mbali, tunarudi na habari zetu za saa 1 za NTV Weekend.
Weekendi.
Tunasema hii ni Gumzo La Sato.
La Sato.
Asanteni sana.